Hapa siku hii ya leo.
I have walked this journey with Jesus.
Nimetembea safari hii na Yesu.
And when the man of God here was saying, "Can you locate a place without the map?" My answer was yes.
Na wakati mtu wa Mungu alisema mahali hapa, je, unaweza pata nafasi hapo bila ya ramani? Nikasema ndiyo.
Yes, if you know where the church is in Kakamega, I was able to locate without a map.
Ndiyo, kama unajua mahali kanisa iliyoko kule Kakamega, nilikuwa na uwezo wa kuipata bila ramani.
Thank you, Jesus. Amen.
Amina.
Until a brother who believed the gospel later on asked me, "How did you locate it?"
Hadi ndugu aliyeamini Injili baadaye akaniuliza uliipata namna gani?
Amen.
Amina.
Now the answer is here today. It was by the word of God.
Sasa jibu li mahali hapa leo hii ilikuwa ni kupitia kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
How did I locate here also?
Je, nilipata aje mahali hapa pia?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
How do you see the place?
Je, mwaonaje mahali hapa?
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
It's bigger than Mathare. You can actually relocate here.
Ni kubwa kushinda Mathare, mnaweza hamia hapa.
It is even more. We still need to preach again, even with you here.
Hata bado tunahitaji kuhubiri nanyi pamoja mkiwa mahali hapa.
We still have space for many people.
Bado tunao nafasi ya watu wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
So I welcome you all in the name of Jesus.
Basi nawakaribisheni nyote katika jina la Yesu.
Hey, you're welcome in the name of the Lord.
Hey, mmekaribishwa kwa jina la Bwana.
Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Msifuni Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
I did not know that while we conversed with Brother Windsor, our angels were listening.
Ni sijui wakati nilikuwa naongea na ndugu, sikujua wakati nilikuwa naongea na ndugu Isa, malaika walikuwa wanasikiza.
Our angels were listening
Malaika wetu walikuwa wanasikiza
and took the report to Caleb
na wakapelekea Caleb ripoti.
that these two servants of God are planning something.
Na watumishi wa Mungu wawili wanapanga kitu,
That this is what these servants of God are planning.
ya kwamba hili ndilo hawa watumishi wawili wa Mungu wanapanga.
They will go without the church first,
Wataenda kwanza bila ya kanisa na kisha kanisa itafuata baadaye.
and the church will follow later. This God is really wonderful.
Huyu Mungu hakika ni wa ajabu.
That is exactly what we were saying.
Hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tunasema.
And that is exactly what he told me.
Na ndio kitu ambayo aliniambia
That I will come alone first.
ya kwamba kwanza nitakuja nikiwa peke yangu, kisha kanisa litafuata baadaye.
Then the church will come later. Amen.
Amina.
We even tried in the ministers' meeting to push the region to come here first.
Hata tukajaribu kule katika mkutano wa hudumu kusukuma hiyo eneo yote ije mahali hapa kwanza.
Kumbe, your dream changed things that no, let Mathare come first.
Kumbe ndoto yako ilibadilisha vitu, ikasema la, wacha Mathare ije kwanza,
So that the dream is actually fulfilled.
ili basi ndoto ipate kutimilika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise ye the Lord.
Msifuni Bwana.
Surely the word of Joel the prophet has been fulfilled in our time.
Hakika neno la Yoeli nabii limetimia kwa wakati wetu.
Because he promised, saying that the Lord shall pour his spirit upon all flesh.
Manake alinena na kusema kwamba Bwana atamimina roho wake juu wa mwili wote.
Amen.
Amina.
And dreams shall come.
Na ndoto zitakuja.
Now you see, even dreams concerning Ethiopia.
Sasa mwaona hata ndoto kuelekea kule Kushi,
And it's going to come to pass.
na litaenda kuja na kutimia.
God had to give us two dreams, one that has been fulfilled and another that is about to be fulfilled.
Mungu ilibidi alete ndoto ambayo yenye iko karibu kutimia na ile ambayo inatimia,
So that the fulfilled dream may tell you that this is truth.
ili ndoto ambayo imetimia ipate kukuambia kwamba huu ni ukweli.
Amen.
Amina.
That even this other one is coming to pass.
Ya kwamba hata ingine inaenda kuja na kutimia,
And that the prophet is going to preach in Ethiopia.
na kwamba nabii anaenda kuhubiri kule Kushi.
Hallelujah.
Haleluya!
And to Ethiopia we are going.
Na kule Kushi tunaenda.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And this also written in the prophets
Na pia imeandikwa katika manabii
that God is going to call his people from other countries.
ya kwamba Mungu anaenda kuita watu wake toka katika nchi zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
He's going to call his people. This is also written in Revelation.
Anaenda kuita watu wake, pia imeandikwa katika Ufunuo Hata toka katika kabila zingine.
Even from other tribes. And it seems like I was destined to bring forth other tribes other than the Kalenjins.
Na inaonekana nilikuwa najaribu kuleta kabila zingine kama Kalenjin. Kando na Kalenjin. Asante.
Ni kama Mungu alikuwa amekata kauli.
Ni kama Mungu alikuwa amekata kauli.
Ehe, endelea sasa.
Kuleta kabila zingine kando na Kalenjin.
Oh, she got it. Let's praise the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Msifuni Bwana Yesu.
I've always preached and I will continue to preach
Kila wakati nimekuwa nikihubiri na nitaendelea na kuhubiri
that there are no Kalenjins in the kingdom of God.
ya kwamba kuna Kalenjin katika ufalme wa Mungu.
And there are no Kikuyus in the kingdom of God.
Na kuna Kikuyu katika ufalme wa Mungu.
And there are no Kisiis in the kingdom of God.
Na kuna Kisii katika ufalme wa Mungu.
Even Jews and the Hebrews.
Hata Wayahudi na wale Waibrania.
All of us are called the sons of God, the sons of Abraham,
Sote tunaitwa wana wa Mungu, wana wa Ibrahimu, wana wa imani.
the children of faith. Amen.
Amina.
And you cannot extract faith and say this looks like a Kalenjin faith.
Na tuwezi chukua imani na tuseme imani inaonekana ya wakale.
Hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo.
The faith is no longer our faith.
Imani si imani yetu tena.
That's why the Bible says in Ephesians 4 there is one faith.
Hiyo ndio kwa maana Biblia inasema katika Waefeso mlango wa 4 ya kwamba kunayo imani moja.
Praise God. Which faith is that?
Imani gani hiyo?
Not your faith, not my faith,
Si imani yako, si imani yangu,
but the faith that was once delivered to the saints.
bali imani iliyokabidhiwa mara moja kwa watakatifu.
By who?
Kupitia nani?
By Jesus Christ.
Na Yesu Kristo.
Now we have the faith of Jesus.
Sasa tunayo imani ya Yesu.
And Jesus is the Son of God.
Na Yesu ni mwana wa Mungu.
Jesus is not a Jew.
Yesu si Myahudi.
Jesus is not a Kalenjin.
Yesu si Mkalenjin.
He's the Son of God.
Ni mwana wa Mungu.
And behold, what manner of love
Na tazama ni upendo mgani mkuu wa Mungu
that the Father has bestowed upon us,
ambayo Bwana ametuwekea sisi
that we should be called the sons of God.
ili tupate kuitwa wana wa Mungu.
Thank you, Lord. And so we are.
Na basi ndivyo tulivyo.
Hallelujah.
Haleluya!
And so we
Na basi ndivyo tulivyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody praise the Lord there.
Na mtu amsifu Bwana mahali hapo.
Amen.
Amina.
I welcome my friends. I welcome my colleagues. I welcome my neighbors.
Nawakaribisha marafiki zangu, wafanyikazi wenzangu, majirani wenzangu.
And I welcome the brethren,
Nyote nawakaribisha, hata wandugu,
the brothers and sisters from who are here.
ndugu zangu na dada zangu waliowezeshwa kuwa mahali hapa.
Belinda will not be left behind.
Mimi sitaachwa nyuma.
Amen.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now you are at home. I won't tell you feel at home. No, you are at home.
Sasa nyinyi mko nyumbani. Sitawaambia mhisi mkiwa nyumbani, bali mko nyumbani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I think what is now left is to ask Bunza to bring the money to buy this land.
Sasa nafikiria kile ambacho kimesalia ni kumwambia mhubiri alete pesa kununua shamba hili,
Which was also in the dream.
ambayo pia ilikuwa kwa ndoto.
And it was slopey like this.
Na ilikuwa inaonekana hivi.
So Lord, does it mean we have arrived?
Ilikuwa mteremko namna hii.
So Lord, does it mean we have arrived?
Basi Bwana, je, inamaanisha tumefika?
Praise God.
Msifu Mungu.
God loves me so much.
Mungu anapenda zaidi.
Wherever I go, I don't struggle a lot to get land or a place to preach.
Popote niendapo sing'ang'ani kupata shamba wala mahali pa kuhubiri.
When I went to Kakamega, I got people and I got land and I got the building.
Nilipoenda Kakamega nilipata watu, nikapata shamba na nikapata jengo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
For the glory of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Even here, people left who used to be here.
Hata watu waliokuwa mahali hapa waliondoka.
While we were still looking for a place, somebody said, there's a nice place that I think you should go.
Wakati tulikuwa bado tunatafuta mahali, mtu akatuambia kuna mahali pazuri, mahali ambapo mnafaa kuenda.
Then he said, what happened? That the people who were there when the preacher got sick.
Kisha akasema watu waliokuwa mahali pale wote walienda mhubiri Alikuwa mgonjwa na walienda.
And they went. You can go there. We said, let's go and see.
Unaweza enda huko, tukasema basi twende na tukaone.
Amen.
Amina.
And we took the land.
Na tukachukua shamba.
Praise God.
Msifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now you are comfortable. You have space.
Sasa mmestarehe, mnayo nafasi.
Amen.
Amina.
We even brought a lot of seats and we were ready. I've been looking. Is it full? I go for others.
Hata tumeleta viti vingi vikajaa, hata nilipokuwa nikiangalia nikasema, je, imejaa, tuendee zingine.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. I want you to say a big hallelujah until you don't hear your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka mseme haleluya kubwa hadi usimsikie jirani yako. Haleluya.
This is a joyous church.
Hili ni kanisa lenye furaha.
We are noisemakers.
Sisi ni wapiga kelele.
Because the Bible says make noise.
Manake Biblia inasema pigeni kelele.
This is a very dangerous church.
Hapa ni kanisa lililo la hatari.
They obey everything the Bible says.
Wanatii kila kitu Biblia inachosema.
Hallelujah.
Haleluya.
When the Bible says do this, that's what they're going to do.
Wakati Biblia inasema tendeni hili, hiyo ndio kitu ambao wataenda kutenda.
But also when the Bible does not say, they don't do it too.
Lakini pia Biblia isiposema hawatendi pia.
That's why we are here today on the Sabbath day.
Hiyo ndio kwa maana tuko mahali hapa leo hii katika siku ya Sabato.
Because the Sabbath was given to us by God.
Manake Sabato ilipeanwa kwetu na Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And who are we?
Na sisi ni akina nani?
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I will say like Simon Peter the apostle said,
Nitasema kama Simoni Petro mtume alivyosema.
when they accused him of why he went to eat with the uncircumcised.
Walipomshtaki ni kwa nini alienda kula na wasiopashwa tohara.
Amen.
Amina.
Cornelius and his relatives.
Kornelio na jamaa yake.
Amen.
Amina.
He said, who was I to resist the Holy Ghost?
Alisema sisi ni akina nani kupinga Roho Mtakatifu?
Amen.
Amina.
So who are we as the Church of Jesus Christ to resist the written word of God?
Basi sisi ni akina nani kama kanisa la Yesu Kristo kupinga neno lililoandikwa?
We cannot resist.
Hatuwezi pinga.
Amen.
Amina.
But obey and do what the Bible says.
Lakini kutii na kutenda kile Biblia inasema.
Hallelujah.
Haleluya.
And with that, I want to read a verse in the prophet of God, Zechariah, before I welcome the word of the Lord.
Kabla nikaribishe neno la Bwana, nataka kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha nabii wa Mungu Zakaria,
Chapter 8.
mlango wake wa 8.
Amen.
Amina.
Zechariah 8 verse 1, the Bible says.
Zakaria 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema.
Amen.
Amina.
I hope you have Bibles.
Natumai mnazo Biblia.
Those who don't have, they can borrow.
Wale ambao hawana mnaweza omba.
We have some Bibles, some have it in the phones. You can give out the hard copy if there's anyone next to you who cannot open or don't have a Bible.
Kama kuna mtu yeyote aliye kando yako hawezi fungua Biblia, kuna wale ambao wako nazo katika simu na kuna wale ambao wanayo halisi, wanaweza saidiana.
We can offer some of our Bibles
Tunaweza peana baadhi ya Biblia zetu.
because we have it in the phone. Nani hana Bible?
Nani ana Biblia?
Because we want you to read, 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 read. Everybody to confirm what we are reading.
Maana tunataka msome, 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 kila mtu athibitishe kile ambacho tunasoma.
Amen. I know you have it in your phones if you don't have a hard copy.
Amina. Najua mnazo katika simu zenu kama hamna ile iliyo halisi.
Amen.
Amina.
Now Kelvin can help me there.
Sasa Kelvin anaweza nisaidia hapo.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Verse 1 says,
Mstari wa kwanza unasema,
and the word,
na neno,
again the word of the Lord of hosts came to me saying,
neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema.
I said the Lord of hosts, I was jealous for Zion with great jealousy, and I was jealous for her with great fury.
Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kuu.
Thus saith the Lord, I am returned unto Zion and will dwell in the midst of Jerusalem.
Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu.
And Jerusalem shall be called a city of truth,
Na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli,
and the mountain of the Lord of hosts, the holy mountain.
na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God says here, thus saith the Lord, I am returned unto Zion.
Mungu anasema kwamba Bwana asema Sayuni.
I will dwell in the midst of Jerusalem.
Nitadumu katikati ya Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jerusalem shall be called a city of truth.
Na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli.
Amen.
Amina.
And the mountain of the Lord of hosts shall be called the holy mountain.
Na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And then verse 7 says, "Thus saith the Lord of hosts, behold, I will save my people from the east country and from the west country."
Na mstari wa 7 unasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi.
Hallelujah. And I will bring them and they shall dwell in the midst of Jerusalem.
Haleluya. Nami nitawaleta na watakaa katikati ya Yerusalemu.
They shall be my people.
Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, katika kweli
I will be their God in truth and in righteousness.
na katika haki.
This scripture is describing this church
Maandiko inaelezea kanisa hili,
where the Lord is dwelling,
mahali Bwana anadumu,
and it is called the city of truth.
na inaitwa mji wa kweli.
Praise God.
Msifuni Mungu.
And it is called the Holy Mountain.
Na inaitwa mlima mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord is saying, you shall be my people, I will be your God in truth and righteousness.
Na Mungu anasema kwamba mtakuwa watu wangu nami nikuwe Mungu wenu katika kweli na katika haki.
You have therefore come to that holy mountain.
Basi mmeufikiria katika mlima huo mtakatifu,
You have therefore come into that city,
mmeufikiria katika mji huo, mji wa kweli.
the city of truth. So this is a special day
Basi hii ni siku ya kipekee,
because the word of truth is going to be preached here.
manake neno la kweli linaenda kuhubiriwa mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have searched for a long time,
Kama umetafuta kwa muda mrefu, kama umezunguka kwa muda mrefu ukitafuta Yerusalemu, basi umefika leo hii.
if you have wandered for a while, looking for Jerusalem, then you have arrived today. Hallelujah. You have been looking for a church of wholeness,
Haleluya. Kama umekuwa ukitafuta kanisa la utakatifu, kanisa la kweli, kanisa la ukweli, mahali hakuna unafiki,
a church of truth, church of honesty, where there is no hypocrisy, where the love of God is by commandment, not by choice.
mahali upendo wa Mungu ni kupitia amri, si kwa chaguo.
Amen.
Amina.
Then you have arrived.
Basi umefika.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
This is not a place we beseech you to love one another.
Hapa si mahali ambapo tunawasihi mpendane moja kwa mwingine.
It's a place you are commanded
Ni mahali unaamrishwa kupendana mmoja kwa mwingine.
to love one another. Hallelujah.
Haleluya.
I thank God when the preacher wrote a message and said to you that we should be coming here.
Namshukuru Mungu mhubiri alipoandika ujumbe kwenu ninyi ambao mlikuwa mnastahili kuja mahali hapa.
And he said, is it too late for me to say it? And many were saying, no, it's not too late.
Na
In fact, we are ready. We are going there.
akasema, je, imechelewa sana kwangu mimi kusema? Watu wakasema hapana, haijachelewa.
I think God was intentional. He was tempting you.
Nafikiri Mungu alikuwa anawajaribu, alikuwa na kusudi.
He was trying to see whether we should go back to beseeching you or the commandment is enough.
Alikuwa anajaribu kuona kwamba tutarudi tuwasihi ama amri imetosha.
Hallelujah.
Haleluya.
The things of beseeching are other things.
Mambo ya kusihi ni mambo mengine.
Amen.
Amina.
Like to beseech you to offer your body as a living sacrifice
Kama kukusihi utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai katika uwepo wa Mungu,
in the presence of the Lord. That one, there is still some beseeching.
hapo bado kuna kusihi.
That's why some are dancing and praising the Lord with a lot of vigor.
Hiyo ndo kwa maana watu walikuwa na msifu Mungu na nguvu mingi.
You demonstrate. You are here, you are preaching with me. Come on.
Amina, amina.
Yes, some of you are singing to the Lord with a lot of vigor.
Wengine wenu walikuwa na msifu Mungu kwa nguvu mingi.
Amen.
Amina.
Maybe in the viatu, eh? Praise God.
Msifuni Mungu.
And some, they still need the word of Paul.
Na wengine
I beseech you, brethren. They are still brethren.
wenu bado mnahitaji neno la Paulo ya kwamba nawasihi wa ndugu, bado ni wa ndugu.
They were still doing this.
Walikuwa tu wanafanya hivi.
If you try to hear the hand, there's no sound.
Ukijaribu kusikia mikono hakuna sauti.
I beseech you, brethren, that you offer your bodies as a living sacrifice to the Lord.
Nawasihi wa ndugu, mtoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai kwa Bwana.
But even those ones that we are beseeching in that manner, they love the Lord.
Lakini wale ambao bado tunawasihi kwa njia hiyo bado wanampenda Bwana.
They love the brethren.
Wanapenda wandugu, wananipenda mimi.
They love me.
They love this church.
Wanapenda kanisa hili.
That is why they have come here.
Hiyo ndio kwa maana wamekuja mahali hapa.
And the Lord is going to reward you.
Na Bwana ataenda kuwathawabu.
The Lord is going to bless you.
Bwana ataenda kuwabariki.
God's mouth shall be open here.
Kinywa cha Bwana kitakachofunguliwa mahali hapa, na neno la Bwana litatoka.
And the word of the Lord shall go forth. And I pray that you open your heart.
Nami naomba mfungue mioyo yenu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So that God's word may find a place.
Ili neno la Mungu lipate nafasi.
You want to be clean?
Mnataka kuwa safi?
It is by the word.
Ni kupitia neno.
Amen. You want to be saved?
Amina. Je, mwataka kuokolewa?
It's not by prayer, by the word.
Si kwa ombi, kwa neno.
Many people want prayers.
Watu wengi wanataka maombi.
Pray for us.
Tuombee.
I hope you didn't copy Mary
Natumai mkumuiga Maria na wale wafuasi, watu wengine
and the followers. Some people who are too lazy to pray, they have to ask Mary to pray for them.
ambao ni wazembe zaidi kuomba, inabidi wamuulize Maria waombee.
Oh, Mary, pray for us.
Maria tuombee.
Since they were girls until now they are old, they are still asking Mary to pray for them.
Tangu walikuwa wasichana hadi sasa ni wazee, bado wanamuomba Maria waombee.
Let me tell you the truth, I don't need Mary to pray for me.
Acheni niwaambie ukweli, mimi sihitaji Maria niombee.
Why?
Kwa nini?
Luke 18 says,
Luka 18 inasema Yesu alituambia
Jesus told us to pray always ourselves.
kuomba kila wakati sisi wenyewe.
And Mary, by then, was still around that time.
Na Maria alikuwa tu huko kwa wakati huo.
If Jesus wanted us to use Mary, he would have just stood Mary in the meeting because she loved the Lord. That Mary loved the Lord.
Kama Yesu alitaka tumwambie Maria tuombee, angemsimamisha Maria katika mkutano na atuombee.
That Mary loved the Lord. She was attending the meetings of Christ.
Huyo Maria alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anahudhuria mikutano ya Kristo.
There's only one time that she missed,
Kuna wakati tu mmoja aliikosa na haikuwa ienda vyema na Yesu.
and it never went well with Jesus. She had attended a family meeting.
Alikuwa amehudhuria ile mkusanyiko wa familia.
Let's be careful with these family things. They could separate you with Jesus.
Wacha tujihadhari na hizi vitu vya familia, zinaweza tutenganisha na Yesu.
And by the way, when they came out of the meeting which Jesus did not attend,
Na hata hivyo walipotoka katika mkutano huo ambao Yesu hakuhudhuria,
they asked about where was the meeting today.
walikuwa wanauliza mkutano ulikuwa wapi leo hii?
Then they sent somebody to call the Lord.
Kisha wakamtuma mtu amuite Bwana.
Your mother is calling you outside there.
Mama yako anakuita kule nje.
Siku hiyo Yesu alikataa hiyo story.
Siku hiyo Yesu alikataa hiyo mambo.
He said, "Who is my mother?"
Alisema mama yangu ni nani?
Alikataa Mary siku hiyo.
Alikataa Maria.
Nitakuonyesha baadaye kwa maandiko.
Amina.
Akasema, "Who is my mother?"
Akasema mama yangu ni nani?
My mother and my sister and my brother are these who hear the word of God.
Mama yangu na dada yangu na ndugu yangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu.
Amen.
Amina.
So my mother
Basi mama yangu na dada zangu na ndugu zangu,
and my sisters and my brothers, I want you to stand up so that you can receive the word of God.
nataka msimame ili mpate kulipokea neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Msifuni Bwana Yesu.
God's word will empower you to begin to pray for yourself.
Neno la Mungu litawatia nguvu mpate kujiombea wenyewe.
It will make a way for you to reach the Lord
Itakufanyia njia kumfikia Bwana kupitia wewe mwenyewe.
by yourself. Praise God.
Msifuni Mungu.
How many are ready to hear the word of God today?
Ni wangapi wenu wako tayari kulisikia neno la Mungu leo hii?
So with your hands up, I'm going to pray.
Basi na mikono yenu juu unaenda kuomba.
Dear Father, God Almighty, in the name of Jesus,
Baba mpendwa, Mungu mweza yote, katika jina la Yesu.
how great is thy name, Lord, this Sabbath day,
Jina lako ni kuu namna gani siku hii ya Sabato.
even as you've gathered us in your name.
Hata jinsi umetukusanyisha kwa jina lako.
Cause therefore thy word to flow like a river,
Sababisha neno lako litiririke kama mto.
even in this city, O God,
Hata katika mji huu ewe Mungu.
in this holy mountain, O my Father.
Katika mlima huu mtakatifu ewe Baba.
Open the mouth of your servant
Fungua kinywa cha mtumishi wako na usababishe neno la ukweli
and cause the word of truth to come, Lord. To come, O my Father.
litoke Baba yangu.
Thank you for these children.
Asante kwa ajili ya wana hawa.
Thank you for this mother, his sisters and brothers.
Asante kwa ajili ya mama hawa, akina dada hawa na akina ndugu hawa.
Lord, open their ears to hear the word.
Bwana, fungua masikio yao walisikie neno.
Give them understanding heart, Lord Jesus,
Wape moyo wa ufahamu Bwana Yesu, ili wapate kulifuatilia neno lako Bwana.
that they may perceive thy word, Lord. My Father, my Father, my Father,
Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu,
thank you for the praises that we have offered unto thee.
asante kwa sifa ambazo
Thank you for the holy word that is about to come.
Asante kwa ajili ya neno takatifu ambalo liko karibu kuja.
Let us to receive it, O Jesus.
Tuwache tulipokee Bwana Yesu.
That our lives remain not the same.
Wacha maisha yetu isisalie jinsi ilivyo.
For by thy word which is powerful,
Sababisha kwa neno lako lililo lenye uwezo, tutasafishwa Bwana, tutaponywa ewe Bwana, tutabarikiwa ewe Mfalme utukufu, tutafanywa wazima ewe Mungu wangu, hata tutafarijiwa ewe Mungu wangu, na hata tutaokolewa.
we shall be cleansed, O Lord. We shall be healed, O my Father. We shall be blessed, O King of Glory. We shall be made whole, O my Father. Even we shall be comforted, O God. And even we shall be saved. Thank you for everyone that has come.
Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja.
Let them not go back the same.
Wacha wasirejee jinsi walivyokuja.
But let thy will be done, O Jesus.
Wacha mapenzi yako yatendeke ewe Yesu.
Bless your minister this day, Lord.
Bariki mhudumu wako leo hii Bwana, na unene neno kuu leo hii Bwana kwetu sisi katika mji huu, hata katika mji hii wako Bwana.
And speak a mighty word, Lord, for us in this city. Even this thy city, Lord. Speak from the mountain, even from Mount Zion, from whence thy word is coming from.
Nena toka mlimani, hata toka mlima Sayuni, mahali neno lako latoka.
Speak to these people, O Lord, even in a mighty way.
Nenea watu hawa ewe Bwana, hata kwa njia iliyo kuu.
Put your hands on your servant.
Wekelea mkono wako juu ya mtumishi wako, gusa midomo yake Bwana, katika jina la Yesu, ili apate kuhubiri kwa uwezo sawia na neno lako takatifu.
Touch his lips, Lord, in the name of Jesus, that he may preach mightily according to thy holy word. Now take over this meeting.
Sasa pata ushukani katika mkutano huu.
This is thy hour.
Hili ni lisali lako, huu ni wakati wako.
This is thy time. Take over right now, Jesus.
Lisali hili Bwana Yesu, pata ushukani kwa Roho Mtakatifu, pata ushukani kwa nguvu wako, pata ushukani kwa jina lako Yesu.
Take over by the Holy Ghost. Take over by thy power. Take over by your name, Jesus. Let your will be done, Lord.
Ruhusu mapenzi yako yatendeke.
That which you planned from the beginning, fulfill it this day.
Kile ambacho ulipanga tangia mwanzo, timiza katika siku hii.
Receive all the glory, Father, and all the honor, Lord, as we wait upon thee.
Pokea utukufu wote Baba na heshima yote tunapokusubiria, kwa maana wale wakusubiriao hawatazimia, bali watakuwa wenye nguvu.
For they that wait upon thee, Lord, shall not faint, but they shall be strong. We shall receive your strength today, Lord, even through thy word.
Tutapokea nguvu yako leo hii hata kupitia neno lako.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu, kwa maana naomba ombi hili Baba yangu nikitumainia jina lako Yesu na kukuamini Bwana
For I pray this prayer, Father, trusting in your name, Jesus, and believing you, Lord, in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
And everybody here say, amen, amen, amen.
Na kila mmoja hapa aseme amina, amina, amina.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Lisifuni jina la Yesu.
So I will not take much time now.
Basi sitachukua muda mwingi sasa.
I want to now call upon the apostle of Jesus,
Nataka sasa kumwita mtume wa Yesu
Brother Windsor, to bring forth the word of God.
Ndugu Winsa alilete neno la Mungu.
May you clap your hands and give shouts of praise and glory.
Pateni kupiga makofi yenu na mpaze sauti ya utukufu.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah. Welcome in the name of Jesus Christ.
haleluya.
Thank you.
Mmekaribishwa katika